Kwamba kweli yako inapatikana nyumbani mwa Bwana siku ya leo.
Amen.
Uponyaji wako unapatikana nyumbani mwa Bwana siku ya leo.
Amen.
Uhuru wako unapatikana nyumbani mwa Bwana siku ya leo.
Amen.
Haijalishi ni maisha magani ambao umekuwa ukitembelea, haijalishi ni hali gani ngumu ambazo umekuwa ukitembelea, lakini unapokuwa nyumbani mwa Bwana, ile kweli ya Kristo inakufanya unakuwa huru kutoka katika vifungo ambavyo vipo kwa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ukitazama wagonjwa, mgonjwa anakuambia kwamba mimi ninaumwa, lakini najua nikienda hospitalini nitapewa dawa fulani nitapona, na anapopewa na dawa anapona. Lakini sisi tulio katika Kristo Yesu tunatakiwa tufahamu ya kwamba ukweli wetu na uponyaji wetu unapatikana nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapatikana nyumbani mwa Bwana, maana kweli ya Kristo ikiwa ndani yako, yale magonjwa yote, ile mikandamizo ya adui, yale mateso ambayo yamekamata maisha yako yanaachia.
Amen.
Huyo ndio Yesu ambaye tunamwabudu siku ya leo, ndio yule ambaye tunamwabudu siku ya leo. Amesema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Hakuna haja ya kukimbizana kutafuta vitu ambavyo havina kweli, kwa sababu unaweza ukaenda mahali ukaenda ukatamkiwa tu maneno yake, yale maneno ukatamkiwa tu ukafurahi, nimetamkiwa maneno, lakini yale maneno yanatenda kazi ndani yako ukiwa na ndani ile kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kabisa kwamba Mungu ameweka watumishi ili watumishi wakatamke vitu juu yako, na wewe kila kitu akitende kazi ili kufanya mabadiliko ndani yako.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata tukisema tunatamka juu ya madhabahu hii, tukatamka mara mia mara elfu, lakini kama wewe haujaonyesha msisitizo kuhitaji kile kitu ambacho Mungu anataka ukipate, huwezi fanikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kukipata ni lazima wewe uweze kujenga maisha yako katika misingi ya kuisimamia kweli ya Kristo. Sawa?
Amina.
Kusimamia kweli ya Kristo.
Kristo.
Maana tunaposimama kwenye kweli ndipo jinsi maisha yetu yanazidi kubadilika. Maisha yako hayawezi kubaki vile vile, kwa sababu tayari kwamba ile kweli ya Kristo iko ndani yako, na ile kweli ndio inatenda kazi, ile kweli inatenda mabadiliko, ile kweli ndio inainua maisha yako kuyatoa kiwango fulani kuyapeleka kiwango fulani. Sawa? Ile kweli inabadilisha vitu vingi, ile kweli inafanya mabadiliko makubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana ukawa maisha yako yamebanwa na shetani, unawezekana ukawa unaona kila jambo unalofanya linakuwa ni ligumu, lakini tambua kabisa ya kwamba unaposimama katika uaminifu mbele za Mungu na kusimamia ile kweli ya Kristo, Mungu anakwenda kufanya jambo juu ya maisha yako. Sawa? Mungu anakwenda kufungua, Mungu anakwenda kuachilia vitu vya baraka juu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua kweli utakuwa mtu wa amani siku zote. Utakuwa mtu ambaye una ujasiri, kwa sababu tayari kabisa kwamba ninafahamu ukweli wote ambao Mungu wangu ameniwekea hapa. Ninafahamu vile vitu ambavyo Mungu ameweka kwa ajili yangu. Kwa hiyo ninapotembea, ninatembea kwa ushindi, kwa sababu Kristo amekwisha kunichukulia mizigo yangu yote.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alisema kwa kupigwa kwake nimepona. Akasema yaani kila kitu, dhahabu na mali zote ni mali yake. Kwa hiyo kinachohitajika ni mimi kukaa katika kweli yake, ili ile kweli yake ikafanya mabadiliko ndani yangu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Huyo ndio Mungu ambaye tunataka. Usikae ukadanganywa kwamba maisha yako wewe uanze tu kutegemea wanadamu. Mwanadamu hawezi kusaidia chochote. Yuko Mungu ambaye yeye anakwenda kufanya zaidi ya unavyodhani wewe.
Amen.
Na hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu sisi hajawahi kushindwa. Mungu wetu sisi anatenda katika viwango vya hali ya juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi umepita kwenye msukosuko gani, haijalishi umepita kwenye maisha gani magumu, lakini kwa sababu Mungu wetu yupo, Mungu wetu anakwenda kutenda zaidi ya unavyodhani.
Amen.
Mungu wetu anakwenda kubariki zaidi ya unavyodhani. Mungu wetu anakwenda kufungua katika vifungo zaidi ya unavyodhani.
Haijalishi walikuchezea mambo magani, haijalishi waliweka vitu gani juu yako, haijalishi walikusumbua kwa kiasi gani, lakini Kristo ulionaye siku ya leo, yeye anakwenda kutenda na zaidi ya kutenda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye anatenda zaidi ya kutenda. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Akasema ya kwamba tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lisiloliweza? Kama hakuna neno lisiloliweza, hata kwako leo anayaweza yote.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kwako leo yeye anaweza yote. Hata kwako leo yeye anaweza kukufungua, anaweza kukubariki, anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza kukupeleka viwango vingine.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayemwabudu leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari Mungu akuhudumie leo?
Amina.
Uko tayari? Mungu wetu ni Mungu anayekwenda kukuhudumia kwa viwango vingine.
Amen.
Amina.
Walikuambia utaweza, sijui utashindwa, sijui utafanya nini. Waambie mimi ninaweza. Ninayaweza yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninayaweza yote. Bwana asifiwe sana. Yale walikuwa unaona ni magumu kwako, waambie nimekwisha kuijua kweli. Na kwa sababu nimeijua kweli, mimi ni mshindi.
Amen. Amen.
Amen.
Sawa? Waambie nimeijua kweli, na hiyo hiyo kweli imekaa ndani yangu. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14 anasema neno likafanyika mwili likakaa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kweli ile ikikaa ndani yetu na ile kweli ikikaa ndani yetu, mabadiliko yanaonekana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema leo ninakwenda kupona.
Leo nakwenda kupona.
Leo ninakwenda kubarikiwa.
Leo nakwenda kubarikiwa.
Leo ninakwenda kupokea vile vya kimungu.
Leo nakwenda kupokea vile vya kimungu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.